Uko tayari?
Are we ready?
Chukua Biblia yako na notebook yako tafadhali.
Please take your Bible and your notebook.
Kwenye matamko ya leo
And today's declaration,
tunataka tujifunze juu ya sadaka.
we are going to learn about offerings.
Maana ya sadaka ni nini?
The meaning of offering.
Nataka tuangalie kwa kina.
We are going to look on it in deep.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukielewa itakusaidia.
And once you understand, it's going to help you.
Fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5.
Open with me the First Peter
Sura ya 2 mstari wa 5.
chapter 2 and the verse 5.
Kama unaandika, andika sadaka.
If you're writing down, please write offering.
Alafu weka bracket maana ya sadaka.
In the bracket, write the meaning of offering.
Tumefika?
Are we there? In the First Peter chapter 2 and the verse 5.
Kama umefika useme amina nisome.
If you're there, please say amen so the man of God can read.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
I will read. You as you also, like a living stock, you are built into the spiritual house to be holy priesthood, offering spiritual sacrifice acceptable to God through Jesus Christ.
Soma nyuma yangu kuanzia mstari wa C, nasema hivi:
Read after me in the from
mmejengwa muwe nyumba ya roho,
you've been built to be a spiritual house,
ukuhani mtakatifu,
a priesthood, a holy priesthood,
mtoe dhabihu za roho
to offering spiritual sacrifice
zinazokubaliwa na Mungu
acceptable to God
kwa njia ya Yesu Kristo.
through Jesus Christ.
Hajasema kwa njia ya kitu kingine,
He did not say through anything else.
kwa njia ya Yesu Kristo.
He said through Jesus Christ.
Nataka kuangalia maana ya sadaka ambazo Mungu anazipokea ni za namna gani.
I would like us to see the type of offering that God accepts are what type?
Namba moja inaitwa dhabihu za roho,
Number one, it's called a sacrifice of spirit.
inaitwa sadaka za roho.
It's called a sacrifice of spirit.
Namba mbili tutakachoangalia,
Number two, what we're going to see,
Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu.
the Bible says sacrifice your body as a sacrifice of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni maneno mawili tofauti kabisa.
Are the two things that are very different.
Sasa nataka tuanze kwa kuangalia toeni, anasema toeni dhabihu za roho.
Now I want us to look at this. Give your spirit offering.
Hajasema toeni sadaka, dhabihu si ni sadaka.
Offering is, sacrifice is an offering.
Hajasema toeni sadaka za fedha
He did not say give offering of money
ama za vitu.
or of things.
Hapa anasema toeni dhabihu za nini? Za roho.
Here he say give an offering of spirit.
Maana yake nini?
What does it mean?
Wewe unaelewa nini juu ya hilo?
What do you understand about this?
Toeni dhabihu za roho.
Give an a sacrifice of spirit
Alafu anasema zinazokubaliwa na Mungu
that is acceptable to our God through Jesus Christ.
kwa njia ya Yesu Kristo. Si Biblia yako nayo imeandikwa hivyo?
Is your Bible written so?
Dhabihu za roho
The sacrifice of spirit is what type of sacrifice?
ni dhabihu za namna gani? Ngoja nieleze namna hii.
Let me explain in this way.
Ni hali ya kujitoa kama kafara
It's an way of sacrificing your own self
ama sadaka kuwa mali ya Mungu aliyekuokoa.
to be an offering to the God that saved you.
Unajitoa kama kafara kwa Mungu aliyekuokoa.
You offer yourself as a sacrifice to God that saved you.
Unakuwa mali yake Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
You become the position of God through Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Wote tunajua kwa kumkiri Yesu Kristo tunapata ondoleo la dhambi, si ni sawa?
We all know by confessing into Jesus Christ, we have our sin be removed, right?
Na hapa anasema mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
And here he says, sacrifice in the spirit, in the offering of spirit that is approved by God through Christ.
Hapa hii ni tofauti na mtu anayetoa sadaka kama tulivyotoa punde tu, ambao unanyosha kwenye chombo cha sadaka kuwakilisha moyo wako. Hii ni Hapa anasema toeni dhabihu sadaka za roho.
This is different from the one we just did shortly of bringing money or something into the bucket in the altar. Here he said, offer in the spirit.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ile ya 8.
chapter 8.
Wakorinto wa pili sura ya 8.
2 Corinthians chapter 8.
Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma mstari wa 5.
Let's read verse 1 to 3 and then we're going to jump to verse 5.
Biblia imeandika tena, ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
And now, brothers, we want to let you know about the grace of God that is given to the Macedonian church.
Haya ni makanisa ya Makedonia, moja ya makanisa yaliyoko Makedonia. Anasema hivi, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao.
He said, out of their most higher trail, they are in overflowed joy, and their extreme poverty welled up in rich, graciously.
Mstari ule wa 3 nasema,
Verse 3 says,
maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Verse 3 says, for I testify that they have as much as they were able and even beyond their ability.
Unaona mstari ule wa 5, malizia. Mstari wa 5 anasema tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza, sema bali kwanza,
Say, but first,
walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
they offer their souls to the Lord.
Soma nyuma yangu, bali kwanza
But before
walijitoa nafsi zao kwa Bwana
they offer their souls to the Lord and to us as well, for the love of God.
na kwetu pia, kwa mapenzi ya Mungu. Siri ya watu hawa kufanikiwa ilikuwaje? Na Biblia nasema mstari wa 2 na wa 3 walikuwa ni maskini na wingi wa maskini wao ulikuwa mwingi. Siri yao ya kuja kupata vitu vya kimwili walifanya fanyaje? Mungu akaja akawatokezea watu waliokuwa maskini wakatajirika mpaka kwenye mwili.
What is the secret of this church of Macedonians? Because verse 1, 3, 2 and 3, it tells us that these people were very poor. But in verse 5, it shows us that they have things. What was the secret?
Moja, sema moja.
One, say one.
Mungu anasema toeni dhabihu za roho.
God says, give offering of the Spirit.
Na wao Makedonia walielewa.
And as a church of Macedonians, they understood.
Biblia inasema mstari wa 5 anasema kwanza
In the Bible, verse 5, we say,
walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
and they did not do as they were expected, but first.
Kwa mengine wao wakawa kama sadaka mbele za Mungu.
In another word, they became offering in the eyes of God.
Roho zao wakazipeleka kwa Mungu kama kafara, kumwambia Mungu, tumeacha kila kitu, wewe ndio mwokozi wetu. Kwa hiyo tunajitoa tuwe mali yako milele.
They sacrificed their own souls to be as an offering before God. And as they told God, we are now your position forever.
Kwa maneno mengine, walikuwa wanamwambia Mungu, tawala roho zetu
In another words, they were telling God, reign over our souls in our lives.
pamoja na maisha yetu. Wewe utufanye unavyotaka Mungu.
Do as you wish to us, O Lord.
Na nielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Tawala roho zetu na maisha yetu, utufanye unavyotaka we Mungu.
Reign over our hearts and our lives. Do as you wish, God.
Kwa maana nyingine anamwambia hivi, Mungu weka maskani yako ndani ya roho zetu.
In another word, they were telling him, please abide in our heart and souls.
Hatuna kitu kingine zaidi yako.
We have nothing else except you.
Naongea na mtu mahali hapa.
Am I talking to somebody in this place?
Ndio maana mtu anapookoka haokoki mwili,
That is the reason. Once a person is saved, it does not save the body.
anaokoka roho.
It's a soul that is saved.
Kwa nini?
Why?
Mungu ni roho.
Because God is soul.
Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
Let us create a person of our own image.
Mungu alipomuumba mtu wa kwanza alimuumba roho kwanza.
When God created the first man, he created the soul first.
Tunaelewana?
Are we together?
Kwa hiyo kwenye utoaji, sadaka sio vitu hivyo ambavyo nakimbilia kwanza kumpa Mungu.
Therefore, when it comes to giving, the offering is not these things that we run and give to God.
Sadaka ya kwanza ni Mungu kupewa roho ya mtu.
The first offering is God to be given somebody's soul.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Wanaposema kwanza walitoa nafsi zao, namba moja ni moja, sio mbili.
Once they say first they gave their soul, it is number one.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
The Bible says, seek first for the kingdom of the Lord and it is righteousness.
na mambo mengine yote mtazidishiwa.
And all the remaining is going to be increased.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Kanisa la Kristo, watu wanakimbiliaga kutafuta sadaka za kimwili, wakati Mungu wakati mwingine anashindwa kuelewa kama sadaka ya mwili haiwezi kuleta faida kama sadaka ya roho haijatangulia kwanza mbele za Mungu kupata kibali.
The Church of Christ. In the realm of the earth, people rush into material things when it comes to altar. They fail to understand that the offering of the soul have more benefit than material things.
Watu wengi wanajitahidi kutafuta fedha,
Most people are very diligently into search for money.
wanaanzisha mpaka na miradi
They even start on projects, and the projects they get to die.
na inakufa, na wanampenda Mungu kwa sababu walifikiri Mungu tu atawabariki vitu vya mwilini.
And then you love God. Because you thought that God will bless only in the material things.
Hilo ni jambo zuri, lakini sio kipaumbele cha Mungu.
It is okay. But that is not the priority of God.
Mungu anamtaka mtu roho yake kwanza.
God wants a soul or a heart of somebody first.
Akipata nafasi aingie ndani ya roho ya huyo mtu,
Once he have an opportunity to enter in the heart of this person, that is an offering.
hiyo ni sadaka. Kutoka hapo Mungu ndio ataanza kumpanua mpaka atoke nje ya binadamu.
From that point, is then God going to expand from within to the outside results?
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Kuna kitu unanielewa?
Is there any point that you're getting?
Haya, Marko sura ya 12.
Mark chapter 12.
Marko sura ya 12
Mark chapter 12.
na mstari wa kusoma, tusome mstari wa 30 mpaka 31.
Let's read the verse 30 to 31.
Biblia inasema,
The Bible says,
nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kuna kitu umebakishiwa hapa?
Is there anything remaining?
Huu ni ushirika wa mtu na Mungu.
This is a fellowship between a man and God.
Kuna kitu unanielewa hapa?
Is there anything that you're getting?
Kama unanielewa sema amina.
If you're understanding, please say amen.
Angalia Biblia ilivyoandikwa.
See how the Bible is written.
Angalia ilivyo tofauti.
See how it is different.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
You love your Lord God with all your heart
na roho yako yote
and with all your soul, with all your mind, and with all your strength.
na kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Umebakishiwa nini?
What is it that is remaining? Nothing.
Sasa hapa anaposema na roho yako yote na akili zako zote, wewe unarudi kwenye hii, kwenye ufahamu wa kibinadamu.
Now go back to the physical mindset.
Anasema na nguvu zako zote, wewe unarudi kwenye mwili.
Now when he said with all your strength, you go back to your physical strength.
No, hapana. Anaongea na mtu wa ndani,
He's speaking to the inner man.
mtu wa ndani, roho ya mtu.
The inner man. The soul of someone.
Ndani ya mtu kuna nguvu.
Inside a man, there is a power.
Ngoja nikwambie, mvua ikinyesha,
Let me tell you. When it's raining,
kuna kishamba hapo labda nusu eka,
we have a little farm about half of an acre.
yule mtu anaweza akachukua jembe
That person can take a tool
anaenda kulima.
and they go and farm.
Baada ya muda amepalilia labda nusu eka imeisha.
And after some time, maybe he finished that half of acre.
Mtu yule
And that person,
anakuwaje na nguvu ya kushambulia ili shamba kamaliza kwa nusu saa?
how come he have this power or strength to do this work just a day?
Ndani ya huyu mtu kuna nguvu.
Inside of that man, there is a strength or power.
Ndani ya huyo mtu wa ndani kuna akili.
Inside the inner man, there is mind.
Umeelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Kwa hiyo tunapojifunza juu ya sadaka, maana ya sadaka ni Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mtu akinipenda mimi ili niwe maskani yake, anipende kutoka rohoni, awe yani atoe kama kafara, kama sadaka. Kafara ni sadaka, si ni sawa?
Jesus told people that once a person loves me, he should sacrifice himself to be an offering.
Angalia mstari wa 31.
Let's see verse 31.
Anasema na ya pili ndio hii.
He said, and this is the second one.
Hizi ni amri manake, si ndio?
This is a commandment, that means.
Anasema na amri ya pili ndio hii.
This is a second.
Pende jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as you love yourself.
Na hakuna amri nyingine, soma nyuma yangu, na hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
There is no commandment greater than this.
Umeona neno hili?
Have you seen this word?
Sadaka ya kwanza ambayo ni amri, sio ombi, ni watu kujitoa roho zao kama walivyofanya Makedonia, ndipo wakauleta utajiri wa Mungu katika maisha ya kibinadamu.
The first offering that God has commanded is the one from the Macedonians that they should offer their soul. Then they're going to bring the richer of God under the sun.
Sema amina.
Say amen.
Ngoja niseme hivi.
Let me say this.
Unapoelewa jambo hili,
Once you understand this message,
namba moja, kwamba Mungu anataka ujitoe roho yako kwake kama sadaka.
number one, once God wants you to offer your soul before Him as an offering.
Lengo lake, ama ndio maana Mungu anaporuhusu mtu wa namna hiyo, lengo la Mungu ni ili Mungu aje akae ndani ya roho ya huyo mtu.
The purpose of God was instructing this is for Him to descend and have an dwelling in somebody's heart.
Biblia inaita kwamba unakuwa maskani ya Mungu katika roho.
The Bible call it a dwelling place of God in the spiritual realm.
Biblia inaita kujitoa huko, Mungu anakuja kukaa ndani ya roho yako na kuwa maskani ya Mungu.
The Bible call it this sacrificing.
Wewe unakuwa maskani ya Mungu katika roho yako.
The purpose is for God to come, descend in you, make an abide in you. You become the dwelling place of God.
Unaweza kusema imeandikwa wapi? Katika kitabu cha Waefeso
You may ask, where is it written? It's in the book of Ephesians,
sura ya 2 mstari wa 22.
chapter 2 and verse 22.
Unakuwa maskani ya Mungu.
You become the dwelling place of God.
Angalia mstari wa 22.
See verse 22.
Tumefika watu wa Mungu.
Are we there, people of God?
Anasema hivi, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika roho.
He says, through Jesus Christ, you are as well builded to be the dwelling of God in the Spirit.
Mnakuwa maskani ya Mungu katika roho.
You become the dwelling of the Holy Spirit, of God Himself, through Spirit.
Sasa ngoja.
Now, wait.
Mungu akija umemtolea roho yako kama sadaka,
Once God comes, you have offered your soul as an offering.
ni kama unamwambia hakuna tumaini langu lolote, sina kitu chochote isipokuwa we Mungu, njoo ndani ya roho yangu.
It's as if you have told Him, I have nothing else to depend on except of you.
Kwa Mungu anakupokea roho yako kama sadaka,
So God receive your soul as an offering.
unakuwa maskani yake.
You become His dwellingness.
Mungu akiwa amekufanya we kuwa maskani, anakaa ndani ya roho yako. Nataka nikwambie, utajiri na heshima vitakuja au havitakuja?
Now imagine this. If God make you as his dwelling place, will honor and the richer come to you or not?
Utajiri wa kibinadamu utakuja au hautakuja?
Physical wealthness, will it follow you?
Nataka ujibu Bwana.
I want you to reply, please.
Utakuja au hautakuja?
Will it come or not?
Nikuulize swali la pili.
Let me ask you a second question.
Uzima wa afya yako na roho yako utakuja au hautakuja?
The healthness of your soul and body, will it come or not?
Kitabu cha Ayubu 22 nafikiri mstari wa 21.
The book of Job 22:21.
Anasemaje?
What does it say?
Mtakeni.
Seek for the Lord.
Ngoja tuangalie Ayubu.
Let us see that.
Maana watu wengine wanaandika.
The book of Job
Tutafute Ayubu 22:21.
22:21.
Haya, soma.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Inatokea wapi?
Where does peace come from?
Kwenye moyo.
From your heart.
Biblia inasema amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo.
The Bible says, I'm giving you my peace.
Kwa hiyo ulimwengu nayo una amani yake, lakini haufanani na amani ya Kristo.
So it means the world has its own peace, but it's not the same with Christ.
Tunaenda sawa? Haya, anasema twende, mjue
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
mjue sana Mungu ili uwe na amani.
The Bible says in the book of Job, chapter 22 and the verse 21, submit to God and to be peace with him.
Malizia.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndivyo mema yatakavyokujilia.
In this way, prosperity will come to you.
Watu wengi wanatafuta mema yawajilie wakati msingi wa kwanza hawajaujenga ndani ya roho zao.
Most people are seeking for prosperity to come to them once they don't have the foundation in them.
Mmenielewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Watu wengi wanaombewa kila mahali ili wapate utajiri, matokeo yake ndio wanabaki kuwa maskini. Kwa nini? Ukiharibu msingi usipojengwa, jengo zima unalohangaika nalo litaporomoka.
Most people are receiving prayer to be rich, but once the foundation is have not been built, trust me, the build itself is going to crumble down.
Sema amina.
Say amen.
Tumeelewana?
Are we together?
Msingi wa kwanza ni Mungu aje ndani ya roho yako, alafu wewe umejitoa kama dhabihu kwamba huna kitu chochote ndani yako isipokuwa Mungu akutawale ndani ya roho yako.
The first foundation is that you have offered your soul to God and He has come to you and make abide in you.
Na hapo yatapita mambo mengi.
And there are many things going to pass.
Ataachilia tunda la Roho,
He's going to release the fruit of Spirit, love, peace, faithfulness, and other things.
upendo, amani, uaminifu na mambo mengine. Anaposema upendo, manake chuki zitakuwepo,
When he say love, that means hatred will be there.
hasira zitakuwepo, uongo utakuwepo.
Anger will be there. Deceiving or lying will be there.
Yeye akihamia ndani anaanza kufukuza hivyo vitu moja baada ya kingine kwenye roho yako, ili awe ametawala ile himaya. Anaitwa maskani ya Mungu.
But once he come in you, he gonna chase all these things, and he gonna give you the fruit of Spirit, and he gonna abide and reign over you.
Akitawala kila kitu ndani yako,
Once he reign over everything in you,
ndipo utasikia naambia, omba lolote utakalo nikupe.
then you're going to hear this sentence: pray, ask for anything, and it shall be given.
Omba lolote utakalo nikupe.
Ask for your self-desire, and I will give it to you.
Maana utajiri na heshima na dhahabu na kila kitu ni mali yangu.
Because honor, respect, riches, and everything belongs to me.
Na anapokubariki haondoki ndani yako, maana wewe ni sadaka yake.
And once he blesses you, he does not leave you because you are his offering.
Mtu huyu awe ni wewe katika jina la Yesu.
Let that person be you in the name of Jesus.
Nasema mtu huyu awe ni wewe katika jina la Yesu.
Let that person be you in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si usome hata Warumi 1 mstari wa 9.
Read even the book of Romans chapter 1 verse 9.
Warumi 1 mstari wa 9, alafu nikagusie juu ya dhabihu za mwili.
Romans chapter 1 and verse 9.
Jamani, kuna mtu anaelewa? Asante sana kama unaelewa.
Amen.
Biblia inasoma hivi:
The Bible says,
kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma.
it says, God whom I serve with all my heart, I preach the gospel of his Son in witness how consistently remember you.
Huyu ni Paulo anawaandikia Warumi jinsi gani yeye kama mtume ambaye Mungu alimtuma kwa mataifa, jinsi anavyomtambulisha Mungu kwao na yeye anamtambulisha kwa jinsi gani. Anasema kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu.
He said, the God that I worship with all my heart.
Maana yake anasema nini hapa?
What does it he mean?
Anaonyesha kwamba Mungu ameweka maskani ndani ya roho yake.
He shows that God have made him to be his dwelling place.
Anasema ni mwabuduye Mungu katika roho yangu.
He said, I worship him with all my heart.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Amejitoa kwa Mungu kama sadaka. Kwa hiyo Mungu anawatamia roho yake, imekuwa maskani yake.
He offered his heart as an offering to God. Therefore, God himself make him his abiding place.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Hebu sema amina kama unaelewa.
Please say amen if you understand.
Kwa maneno mengine, Paulo anajiita yeye ni mtumwa.
In another words, Paul calls himself a slavery.
Maana hana utawala wake mwenyewe, anatawaliwa na mbingu.
He has no any place that he reign over himself, but is the heavens that reign over him.
Ndio maana unaweza kuona hata ule mstari wa kwanza,
That's why you can see even verse 1.
Warumi 1 mstari wa kwanza, anavyoandika nyaraka zake Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu. Angalia, anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa kuhubiri injili ya Mungu.
In the Roman chapter 1 verse 1, he says, Paul, the servant of Christ, called to be an apostle and set apart for the gospel of God.
Kwa nini asiseme Paulo mtume wa kutengwa kwa kuhubiri injili? Anaanza kusema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu.
He started,
Maana yake yeye ndani yake Mungu ameweka maskani, amejitoaga kama sadaka, na ndio maana yeye ni mtumwa, hafanyi jambo lake. Mtumwa yeyote kwenye mji wako, kama ni mtumishi au mtumwa, huwa anangojea oda ya mkuu wake au wa bosi wake. Ni sawa si sawa?
that's okay. Paul started by calling himself a servant. Why? It means he have no word of his own, but he serves the Lord. He have no command. Rather, he hears from God.
Ukifika hapo ndipo Mungu atakupeleka hatua ya pili,
Once you reach to that level, then God will take you to a second level.
na kwako hakuna kitu kinaweza kumzuia Mungu tena.
And to you, nothing will hinder God.
Unanielewa?
Do you understand?
Unaelewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Asante kwa kunielewa.
Thank you for understanding.
Namba 2, Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Number two, the Bible says, sacrifice your own body to be a great offering, and that is the devotion that pleases the Lord.
Angalia Warumi 12 mstari wa kwanza.
See Romans chapter 12 and verse 1
Ndipo mahali ambapo nimesoma.
is where I have written.
Hii ni hatua ya pili.
This is a second step.
Inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu.
It said, give your body to be a special offering.
Namba 1 anasema toeni dhabihu za roho.
Number one, he said, give an offering of spirits.
Si unaona ni vitu viwili tofauti eh?
You see, it's two things very different.
Ninaongea na kanisa.
Am I talking to the church?
Haya. Tunasoma mstari wa 10, sura ya 12 mstari wa kwanza Warumi. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
It says, therefore, I eager you, brothers, in view of God, mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God.
Maana yake ni nini?
The meaning is what?
Hapa tayari roho yako Mungu ameweka maskani ndani yako ulipoitoa roho yako kama sadaka.
Here, already God have made you his dwelling place once you gave your soul as an offering to him.
Namba 2, kutoa miili yenu iwe dhabihu maanake ni hali ya kuleta mwili kuja ibadani, kanisani, kwa ajili ya mafundisho ya kimungu ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Number two is to offer your body, has to bring it to church, to able to hear the teaching or the message from God and able to worship him.
Ni hali ya kujitoa katika mwili
It's a way of giving in the ways of body as an offering
kama sadaka mbele za Mungu aliye mtakatifu.
before the God that is a holy God.
Angalia kila mmoja hapa, kwa nini mmekuja hapa kanisani leo?
See, each and everyone we have came here today, why? What is the reason?
Kwani hapa umekuja roho yako, umekuja mwili?
Here you brought your soul or you came with your body?
Hapa umekuja roho au umekuja mwili?
You came here spirit, soul, or you came here as your flesh and blood? Amen.
Tumekuja mwili.
We came as a flesh and blood.
Lakini na kazi yake kuja kufanya nini?
And what was the purpose that we came here?
Umekuja kumwabudu Mungu.
We came to worship God.
Ni sadaka.
It is an offering.
Ni nini ndugu zangu?
It is an offering.
Ni sadaka. Mungu anaangalia ukiwa katika mwili.
God is seeing it as you're in your flesh.
Unajitoaje sadaka kwa mwili? Namna ya kujitoa ni umetoka ulikotoka, unajua ratiba ya ibada, na ukifika hapa haufanyi ajizi. Unafika hapa unamaanisha ulichokuja kufanya, unaabudu, unasifu, unaomba, na mwisho ndio unatoa sadaka inayowakilisha moyo wako katika mwili. Kama ni pesa kiasi Mungu amekubariki, ndio unanyoosha. Biblia inasema hiyo ndio ibada yenu yenye maana.
In the realm of spirit, when God looks at us, he sees a sacrifice of body that have abandoned everything else, come to praise, to worship, to sing. And after that, give our own offering of money before him. When he looks and sees it, he sees it's a devotion that pleases him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tafsiri nyingine inasema ibada yenu yenye maana ina maana yenye kibali mbele za Mungu.
In another meaning, when he said it pleases him, that means we have obtained favor in his eyes.
Ndio maana unapotoa sadaka,
That's why once you give an offering,
unafanya ibada.
you do an devotion.
Sema amina.
Say amen.
Unapotoa sadaka, unafanya ibada.
Once you give an offering, it's an devotion.
Iwe ya roho, ama umekuja katika mwili, unamwabudu Mungu.
It can be spiritual, or you've came with the flesh and blood. You're worshiping the Lord.
Lazima ujiulize, nimetoka nyumbani na kwenda nyumba ya Mungu kusali, unakwenda kufanya nini?
You must ask yourself, I've come away from home, come to church to do what?
Na unapofanya hayo, Mungu anasema hiyo ndio ibada yenye kibali.
And once you fulfill what it is needed, God says, this is a devotion that have obtained favor in my eyes.
Na kutoka hapo hakuna mtu atazuia njia yako.
And from there, nobody will hinder your ways.
Haijalishi na maadui wangapi,
Regardless how many enemy you may have.
Mungu atakufuata kwa 100%.
God is going to follow you in 100%.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana.
Thank you for listening, and may the good God bless you.
Naamini kila mmoja ameelewa maana ya sadaka.
I believe we all understand the meaning of offering.
Vitu vingine ambavyo baadaye unatoa katika mwili, vitu na nini, ni matokeo ya ibada kuu mbili, ya roho na hata ya mwili kuja kwenye ibada.
The physical offering that we offer in the buckets are the result of the offering of the soul that is first and second of the body that we brought to church.
Mungu hashuki kwa sababu tunatoa 500, 10,000, 100,000. Mungu hashuki kwa ajili hiyo. Mungu anashuka wakati tunamfanyia ibada, ni sadaka. Unapotoa moyo wako, mwili wako, unakuja kwenye ibada, unaabudu. Wanaoabudu na wao unaabudu kwa kumaanisha. Wanaposifu na sifu kwa kumaanisha. Mwisho wa saa unapokuja kutoa sadaka yako ya kibinadamu namna hii, Mungu anasema ndio hii sadaka yenye kibali, maana amepokea ibada.
Once we come, God does not descend because of how much we offer, 100, 10,000, T shilling or so, but He descends when people give their soul to the Lord, come to church, meaningfully worship Him from the Spirit, and afterward they put their sacrifice on the bucket. When God looks at it, He sees as an pleasing devotion.
Wakati umesimama namna hii, hoja nikuambie jambo hili ambalo Mungu alikuwa ananifundisha leo asubuhi
As you're still standing, let me tell you this, that God was teaching me this morning.
kabla haijafika alfajiri saa 10:30.
Before it was done, it was around 4 a.m.
Ndipo nilipoamka nikajua kumbe saa hizi ni saa 10:30 asubuhi.
Then I got up and I realized it was 4 a.m.
Mungu alikuwa ananifundisha jambo.
God was teaching me something.
Nikaona niko kanisani nafundisha,
I saw myself in church teaching,
alafu nikaona na mtumishi mwingine naye anafundisha.
and I saw another person also teaching.
Ananisikiliza mimi ninavyofundisha na mimi nawasikiliza wao wanavyofundisha.
He listens to me what I teach, and I also listen to what he was teaching.
Mungu akawa ananiambia
And God was telling me,
wasikilize wale wanachofundisha.
listen to what they are teaching.
Nikaona watu wengi sana
I saw many people that have been taught
wanafundishwa juu ya kutoa vitu,
on how to give things.
alafu wanachiana nafasi, wanaambia msisitize atoe hicho.
And as they give each other opportunity by saying, insist to give this.
Kwa nikaona wanatoa kitu kama thamani ya ng'ombe hivi,
So I saw them giving something like a cow, but that word,
lakini ile neno lilikuwa linaonyesha utakatifu.
it was showing holiness.
Wanapaswa kufundisha utakatifu,
They were supposed to teach about holiness.
wanapaswa kufundisha uchaji wa Mungu kwanza.
They were supposed to teach on how to fear God first.
Ndipo Mungu akaniambia,
And then God spoke to me.
angalia, wanakataa kunifundisha mimi niingie ndani ya mioyo ya watu wangu,
See, they are depriving me to enter in people's life,
lakini wanafundisha ili wapate vile vitu kutoka kwa watu wangu.
but they are teaching this message so they can have things from my children.
Na watu wanapotoa vitu vyao,
And once people, they give their things,
mimi Mungu sihusiki kuwazidishia walivyotoa, kwa sababu ilikuwa sio agizo langu.
I, God, does not involve myself into increasing them because it was not my teaching.
Kanaambia watu wengi wamenichukia mimi Mungu
And the most people have hated me, God,
kwa sababu wanafundisha mafundisho ambayo hayatoki kwangu.
because they are listening to the preacher that does not come from me.
Nataka roho ya mtu kwanza
I want people's heart first
ifanye ushirika na mimi Mungu niliye mtakatifu,
to have a fellowship with I, God, the Holy One.
kisha akishakuwa safi na mimi kuweka maskani ndani yake,
Then after they become clean and I have abiding in them,
ndipo nitamwamuru kutoa, na anapotoa ndio ananiona mimi namzidishia.
then I'm going to instruct them to give, and once they give, I'm going to increase in them.
Lakini watu wengine wamefundisha mafundisho ambayo hayatoki kwangu,
But most people have been teaching the teaching that does not come from me.
na watu wengi wametoa vitu wakabaki maskini,
And the most people, they give their things and they remain poor.
na roho ya maskini na utumwa ikapata nafasi.
And as a spirit of slavery and the poverty got an opportunity.
Kutoka hapo watu wengi wakaniacha, hawaniabudu tena, hawanitafuti tena.
From then, people have abandoned me. They don't worship me or seek for me.
Lakini waambie watu wangu, cha kwanza ni utakatifu, kunicha mimi, wanikaribishe mimi ndani yao, nikae ndani ya roho zao, nifanye makao ndani yao,
But tell to my people, first, it's holiness, to fear me, to invite me in their hearts, to dwell in their souls, to make a dwelling in them.
ndipo utajiri na heshima vitakuja ndani yao na katika maisha yao.
Then honor and the richer gonna follow to them in their lives.
Nataka niseme,
I would like to say,
kwa kuwa tumejifunza mambo haya,
for we have learned these things, you may allow God
unaweza kumruhusu Mungu juu ya roho yako kajitoa kama kafara au kama sadaka, kwamba Mungu akutawale na akuongoze ndani ya roho yako.
in you to allow God to use your soul as an offering to reign over you and your life.
Mungu anaumia sana watu wengi ambapo wanatamani kumtumikia Mungu lakini hawana kitu.
God grieves once people want to serve him, but they have nothing.
Na wanapokutana na mafundisho makali ambayo yatokana na Mungu, wanaambiwa lazima utoe, kama utoe huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo huko ni kusimangana.
And they have been rebuked through teaching that you should give so you can receive.
Watu wakitoa roho zao kama sadaka,
Once people give their heart as an offering,
Mungu anaambia ndio mwanzo wa kunipata mimi mwenye baraka.
God says it's a beginning of them to gain me as a blessing.
Na baada ya muda hao ndio watakuwa matajiri wakubwa kuliko watu wa Makedonia,
And after some time, these people will be richer than the church of Macedonia.
na watanitumikia kama mimi Mungu navyotaka,
And they're going to serve me as I wish or desire.
na hakuna atakayeweza kuzuilia baraka hizo.
And no one will hinder their blessings.
Kwa hiyo mweleze Mungu moyo wako.
Therefore, explain your soul to God.
Wakati mwingine labda umetoa vitu kwa sababu tu unajua Mungu atanirudishia, na ndani yako hujampa Mungu nafasi ya kwanza.
Sometimes perhaps you have given things thinking God will increase in your blessings, but you didn't allow him to give for you to offer yourself first.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza kama sadaka.
Give God the first priority as your soul to be an offering.
Kabla hujatazama sadaka ya kibinadamu, angalia roho yako kama sadaka kumkaribia Mungu, mpe roho yako.
Before a physical offering, go to a spirit offering, which is your soul. Give it to God as in your special offering.
Watu wengi hawajajua pia Mungu anavyofanya kazi mahali hapa.
Most people also don't understand how God works in this altar.
Angalia semina zote tunazofanya na mikutano, kanisa hili wanatoa pesa nyingi sana za kwao.
With all the seminars and the crusade that we do around Tanzania, this church are giving their money, their offerings.
Na wanapotoa zinapangiliwa kama milioni ngapi kwa ajili ya media, kwa ajili ya usafiri wa magari, kwa ajili ya viongozi.
And once they give,
Lakini kutoka hapo hawa waliochanga asilimia kubwa, iwe ni mashemasi, iwe ni washirika, nao wanakwenda kwenye mkutano, nao wanachukua pesa zao binafsi ambazo hazijachangwa binafsi, na huku wameshachanga, wanatoa pesa zao, wanakwenda kulala huko, wanaenda kula, wanaenda kufanya mkutano pamoja na mimi, na wakati tayari walishachanga. Hicho sio kipawa cha kawaida, ni Mungu juu ya watu wake.
now imagine this. After all this contribution of millions of money to run a crusade or a conference or a seminar, Is the same people, the same member of the church that are going to take another money from themselves, their savings, to follow the man of God wherever he may be going to ministry, to accommodate themselves, to pay for any expenses, to hear from God. That is a special talent from God. It does not come from a man.
Maana vinginevyo ungesema tulichanga, kwa hiyo wanaoenda wanatuwakilisha inatosha. Lakini unaona watu pamoja na wamechanga fedha zao, wametoa muda wao, tumefunga na kuomba wakati mwingine kabla mkutano wa semina, lakini baada ya hapo wamemaliza na bajeti imewekwa na viongozi wanaondoka na baadhi ya watu, na watu wengine wengi wanachukua magari yao, wanaweka magari yao mafuta, hakuna mtu wa kuwachangia, na wakati wamechangia kanisa, na wanaenda kufanya huduma, wanalala kwenye hoteli, wanafanya wanajitegemea kula chakula. Nataka nikwambie msingi huo umetokana na Mungu. Roho yako usiondoe kwa Mungu, maana utajiri unakujilia.
With all the prayer that we do sometimes, and as a contribution, different people take their car, put fuel, drive to follow the man of God. I want to tell you, this foundation comes from God himself. Therefore, do not remove yourself from the foundation of God.
Nataka umshukuru Mungu na kile ambacho umeelewa.
I want to give thanks to the Lord. And to what you have understood.
Wengine watamwambia Mungu, nimekabidhi roho yangu kama sadaka.
Some will tell God, I've submit my soul to you as an offering.
Ndugu zangu, nataka niwaambie, unapomkabidhi Mungu roho yako kama sadaka,
Brothers, I would like to tell you, as you submit to God your soul as an offering,
unaweza ukapata upinzani baada ya muda mchache, unapata upinzani mkubwa, ili tu hataki roho yako shetani imkabidhi Mungu.
you may see obstacles after some time because Satan doesn't want you to submit your soul to God.
Lakini ukielewa jambo hili, kamkabidhi Mungu roho yako kama sadaka
But once you understand and submit your soul to God as an offering, and God approve it,
na Mungu akairidhia, vitu vingine vyote utashinda.
as other things you will overcome it.
Pesa zitakuja,
Money will come.
maana mwenye kufungua njia ya pesa ni yeye Mungu.
Because the one can open the gates of money is God himself.
Uzima utakuja ndani yako.
Healing will come to you.
Hata kama madaktari wamekupa siku chache za kuishi,
Even if the doctors have given you few days to live,
na kuambia wao nao watashangaa imekuwaje umepona.
I tell you, they will wonder what happened to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Inamisha kichwa chako, mshukuru Mungu kwa kile ulichoelewa.
Please bow your head down and give thanks to God to what you have understood.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Omba.
Please pray.
Omba watu wa Mungu.
Pray, people of God. The time of prayer is a time of judgment.
Ni saa ya kuhukumu. Ni kama Mungu anaposimama kwenye hukumu
It is as if God is standing on the day of judgment
ili kuhukumu makosa ambayo watoto wake wanatendewa.
to judge for the wicked things that their children have been done for his children.
Ndiyo maana saa ya hukumu,
That's why the moment of judgment,
wale ambao kibinadamu wanakwenda mahakamani,
those that are physical, they go to the court.
mioyo yao huwa inasema Mungu tusaidie.
In their hearts, they always say, God, please help us.
Na sisi tuko hapa sasa mbele za Mungu.
And as we stand before the presence of God,
Mhukumu wetu ni Mungu wa kweli,
the one that gonna judge is our living God, the truth one.
anaweza kuhukumu kama ni magonjwa,
He can judge the sickness.
anaweza kuhukumu kama ni visasi
He can judge all the payback powers that have been sent to the children of God.
ambavyo vinatupwa kwa watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
kila kifungo ambacho kimefunga nafsi yako,
every chain that is chaining your heart,
ninaamuru visasi hivyo viondoke.
I command all the payback spirit to disappear.
Visasi vilivyokaa kwenye mgongo wako,
Payback spirit that is sitting on your back,
visasi vilivyokalia moyo wako,
that the payback that is sitting on your heart,
visasi vinavyofanya moyo wako usiwe na amani,
the payback that is causing your heart not to be happy,
visasi vinavyosababisha moyo wako usiwe na furaha,
the payback that is causing your heart not to be happy.
hivyo ni visasi vya adui shetani
Those are the payback from the enemy Satan
vinavyozuiaga watu wasivuke kwenda hatua nyingine.
that block people not to cross over to another level.
Visasi vinazuiaga watu wasiamini kama Mungu anaweza kuwafaidia,
Payback block people not to believe that God can help them.
na vinapandwa na adui,
And it's the enemy that plants them.
adui shetani.
The enemy Satan.
Kila kisasi uliofungia mtu huyu,
Every Payback that you've chained this person, it can be in the heart, it can be on the chest, it can be on his soul, it can be on the body.
iwe kwenye roho yake, iwe kwenye kifua chake, iwe kwenye nafsi yake, iwe kwenye mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru visasi hivyo viondoke.
In the name of Jesus Christ, I command all this payback spirit to disappear.
Visasi vya magonjwa, nasema visasi vya magonjwa, magonjwa yaliyonenewa ya ulemavu,
The payback of sickness. I'm talking to the payback of sickness. The sickness that will be uttered, the sickness of disability, the sickness of enemies,
magonjwa yaliyonenewa ya aibu, nasema magonjwa ya aibu,
the shameful sicknesses, all the shameful pain.
mateso ya aibu. Kuanzia sasa, achilia mwili huu, achilia nafsi yake, achilia mgongo wake, achilia kwa jina la Yesu.
From this point, let go of this body. Let go of this soul. Let go of this back. Release in the name of Jesus every sickness that have been caused by witchcraft, sickness of witchcraft
Kila magonjwa yaliyotengenezwa kichawi, magonjwa ya kichawi yanayokuja kwa njia ya pepo wabaya,
that comes by the evil spirit, the spirit of tormenting,
pepo wa mateso, pepo wa kuharibu,
spirit of destroying.
kwa jina la Yesu, nguvu zozote za giza zinazoshindana na mwili wako, kwenye mishipa ya damu, kwenye kumbukumbu yako, kwa jina la Yesu nimeamuru ondoka,
In the name of Jesus, all sorts of darkness power that competing against your body, in your veins of blood, in your memories, in the name of Jesus, I command you to leave.
achilia mwili huu.
Let go of this body.
Majini, mapepo
All demons and evil spirits that are sitting on your airspace,
yanayokalia anga lako yakinena mabaya na mikosi,
uttering all misfortune and bad things.
mikosi ondoka kwenye anga la mtu huyu.
Misfortune disappear from the airspace of this person.
Mikosi ondoka kwenye anga la mtu huyu,
Misfortune disappear from the airspace of this person.
ondoka kwenye kiuno chake.
Disappear from his waist.
Mapepo na majini, nguvu za kichawi, achilia watu hawa.
All the demons and the evil spirits, power of darkness, let go of these people.
Nafungua vifungo vya kila namna uliofungiwa kwenye viungo vya mwili wako.
I free every sort of chain that has been chaining your body.
Nafungua vifungo vya kila namna vilivyofungiwa kwenye viungo vya mwili wako,
I lose every bandage that have been binding your body or your joints,
kwenye miguu yako.
on your legs.
Huo moto uondoke.
That fire to depart.
Kwenye nyayo zako iondoke.
On your footsteps, disappear.
Hizo sindano za kipepo ziondoke,
The sharp pain of deep evil spirit to disappear.
zinazochoma moyo wako ziondoke,
That is torturing your heart to disappear.
zilizokalia moyo wako ziondoke,
That's sitting on your soul to disappear.
zilizokalia shingo yako ziondoke,
That's sitting on your neck to disappear.
zilizokalia jicho lako ziondoke.
That is torturing your eye to disappear.
Kila aina ya mikosi
Every sort of misfortune,
naifuta kwa jina la Yesu,
I delete it in the name of Jesus.
naifuta kwa jina la Yesu.
I delete it in the name of Jesus.
Naachilia nguvu ya uzima,
I release a power of healing.
uzima wa Kristo Yesu
The healing of Jesus Christ
uingie ndani ya viungo vya mwili wako.
to enter in the joints of your body.
Natamka uwe mzima kutoka sasa.
I declare you to be healed from this point.
Viungo vya mwili wako vitiwe nguvu kutoka sasa,
Joints of your body to be restrained from this point.
vitiwe nguvu kutoka sasa, na magonjwa yaondoke.
To be restrained from this point. And the sickness to disappear.
Pressure, pumu, kwa jina la Yesu Kristo, achilia mwili huu.
Pressure, asthma. In the name of Jesus Christ. Let go of this body.
Giant spirit,
Giant spirit.
giant spirit
Nguvu ya kibabe
inayeteka ufahamu wako kwenye anga lako.
that is capturing your mindset in your airspace.
Kila mara usiku
Every time in the midnight,
unachukuliwa katika roho
you've been taken in the realm of spirit
bila uhiari wako
without your acknowledging.
na kuteswa.
And then you've been tormented.
Unateswa nafsi yako.
Your soul has been tormented.
Kila unapolala kuna nguvu inayokuja inaitwa giant spirit,
Every time you sleep, there is a power that comes called a giant spirit that takes you by force
inakuchukua kwa lazima na kukutumikisha katika mabaya.
and they use you to do bad things.
Kila mabaya uliotegeshewa uwe mtumwa wa hayo maroho,
Every evil things that have been trapping your life, for you to be slave of those spirits, that sacrifice that have been trapping your life, so you can be used by that spirit,
hiyo kafara uliotegeshewa ili utumikishwe kwenye hiyo roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
by the authority of the name of Jesus, I say let go of this person.
ninasema achilia mtu huyu. Pa, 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 in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu.
Hiyo njia wanaoijia
That way that they're using to come, to take you through your dreams, to take you in your space, I destroy that way.
kukuchukua kwenye ndoto zako, kukuchukua kwenye anga lako, na haribu hiyo njia. Wanapokuja, naita malaika wa Mungu aliye hai
Once they come, I call upon angels of the living God
akalie anga la njia yako ili kuwapinga hao.
to reign over your ways, to punish them.
Wewe sio kafara yao.
You are not their sacrifice.
Kutoka sasa wewe sio kafara yao.
From this point, you are not their sacrifices.
Damu irudi kwenye mwili wako.
The blood to go back to your blood, to your body.
Umekuwa ukinyonywa damu kila wakati, mwili wako unapungua damu.
They have been taking your blood. Each and every time you lose blood, I call the blood of Jesus Christ.
Naita damu ya Yesu Kristo, naita damu ya Yesu Kristo
I call on the blood of Jesus Christ to come upon your body.
kwenye mwili wako kwa jina la Yesu, na mateso haya yasikukaribie tena.
In the name of Jesus. And all this persecution to do not approach you.
Amen.
Amen.
Umewekwa huru katika jina la Yesu.
You've been set free in the name of Jesus.
Ninatamka furaha ya Roho wako Mtakatifu ndani yako katika jina la Yesu.
I declare the happiness of the Holy Spirit to be upon you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi.
Hallelujah. Clap for Jesus.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
Thank you for this day.
Asante kwa kuwajalia watu wako watakatifu wako kuwepo ndani ya nyumba yako.
Thank you for the grace that you've given your people to be in your house.
Na yale uliyosema nasi Mungu, umetufungulia mlango wa kusikia.
To what you have spoken to us, you opened the door for us to hear.
Naachilia neema na ulinzi juu ya watoto wako,
I release the grace and the protection upon your children.
na baraka na uzima juu ya maisha yao.
Blessings and healing in their lives.
Ukaambatane pamoja nao wanapoondoka kwenda nyumbani,
Go with them as they are going back home.
na mioyo yao na roho zao zikabaki kuwa sadaka takatifu mbele zako,
And their bodies and soul to remain a sacrifice before you.
na wao wakauone ukuu na uweza wako ukiwa pamoja nao,
And let them see the mighty power of you in their lives.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mungu mwema awabariki. Hallelujah.